Tu tukasubiri kina baba tu wakatuzidi kutunyanyasa humo majumbani. Kwa kweli tuchangamke na sie, madamu fursa zipo za kutolewa mikopo kwa kina mama, tuhangaike hivyo hivyo.
Ujasiriamali ni kazi kama zilivyo kazi nyingine ambazo zinakupatia kipato zinazoweza kuendesha maisha yako kiuchumi na kijamii. Wako wajasiriamali ambao wanafinyanga vyungu, wapo ambao wachuuzi wa samaki, wapo ambao wanofuga kuku pamoja na mazao mengine mbalimbali ambayo yanapatikana katika jamii iliyotuzunguka. Hapa leo tumefika katika kijiji cha Muyuni C na kukutana na jasiriamali wa aina tofauti, akiwemo Bihindia, mjasiriamali anayejishughulisha na kuuza vyungu pamoja na mikungu pamoja na kukaanga samaki. Hawa wote wanatuelezea mafanikio na changamoto ambazo wanazopitia katika kufanya shughuli zao hizi za kiuchumi.
Na naitwa Hindia Abdallah Haji, natoka Shehia Muyuni C, mama mjasiriamali wa kikundi cha Tusitegeane. Tulikuwa tunajihusisha na ufinyanzi wa majiko sanifu pamoja na vyungu na mikungu. Katika ufinyanzi huo tukaletewa habari kuwa kunatoka mikopo. Tukatoka tukajaza fomu. Tulipojaza fomu tukatoka tukaenda zetu mjini huko tulikoitwa, tukaenda jiunga na hiyo mikopo. Sasa mikopo hiyo Mwenyezi Mungu atujalia tumeipata na tunaendeleza baada ya vyungu na mikungu na majiko sanifu. Mpaka hivi sasa hivi tunafanya na biashara za uchuuzi wa ndizi, za pukusa na biashara nyingine ndogo ndogo kama ukangaji wa samaki, badia ndo hizo, kila kitu tena sisi ndo tumezidi kujiimarisha baada ya kupata hiyo mikopo. Biashara zetu tunapeleka Kizimkazi. Kizimkazi na nyingine ndo tunauza humuhumu mabarazani. Unajua tena ndo tupo karibu na njia kubwa nopita no, lakini hasa hizo ndizi tunazipeleka Kizimkazi. Majiko, vyungu tunauza hapa hapa, wanakuja watu wanatoka mbali mbali wanakuja kununua. Majiko yale ya udongo yanotumia kuni kidogo. Mikopo hiyo tumetoka kwenye kikundi, lakini tumepata kila kikundi tumetoka mtu mmoja mmoja, vikundi 6 kwa hapa Shehia Muyuni C, lakini kwenye kikundi tumepata mtu mmoja mmoja. Tukaambiwa kwanza wanachukuliwa hivyo, tena pili awamu nyingine itavokuja tena watachukuliwa na wengine. Kwa kweli vikundi 6 mtu mmoja mmoja. Kwa kweli kila Shehia Muyuni C tumepata watu 6 kwa kila kikundi tutoka mtu mmoja mmoja.
Mmenufaika vipi?
Si haba, tunashukuru mikopo imetunufaisha. Ndio hivyo nilivyokuambieni, tumezidi biashara zimekuwa. Maana yake ilikuwa kama mie nakwenda kwenye vyungu tu, nakwenda kwenye vyungu tu, lakini nilipopata na hizo pesa ndo tumezidisha kukuza ile biashara tu. Sasa hivi ndo tunafanya uchuuzi, tunakwenda tunanunua ndizi, tunaenda kutafuta samaki pwani. Kwa kweli vikundi vya kuweka na kukopa si vya kudhulumiana. Mkawa hasa mna imani ndani ya roho kwa kuwa hichi kitu nakitaka niingie, mtakwenda vizuri. Lakini kama atakuwa mtu amen nakwenda tu si kuwa ndo nataka nkanyang'anye, yule inakuwa ni. Lakini vikundi tunakwenda, tunaweka, tunafanya vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini hasa hasa na huu mkopo wa mama huu naona mzuri zaidi. Manake haukupi changamoto ya kuwa tena kakara kakara, weye umewekewa kila mwezi shilingi 42,000, mwenyewe unafanya harakati, mwezi unazipata kunaenda zirejesha. Kwa kweli haututoi kijasho sana kuliko hiyo vikundi vya kuweka na kukopa vinatoa vijasho kuliko hii. Manake huu mwezi kuweka na kukopa kila wiki. Sasa bora wapi?
Si bora huku kwa mwezi? Bora huku kwa mwezi. Sasa hivi madamu tunapata hii mikopo, huku itabidi tutatoka, tutakwenda wapi? Kwenye mikopo ya bei nafuu. Kwa kweli wito wangu mie kina mama, tujiungeni kwenye vikundi, na inapotoka hii mikopo tujiunge, tuende tukachukue, tuchakarike, tu maisha angalau yawe mepesi kwa kina mama. Tusikae tu tukasubiri kina baba tu wakatuzidi kutunyanyasa humo majumbani. Kwa kweli tuchangamke na sie, madamu fursa zipo za kutolewa mikopo kwa kina mama, tuhangaike hivyo hivyo. Na wito wangu kwa serikali, baada sie tulopata mikopo, manake kusikia wenzetu humo, mmepata mikopo, kwani mmepita wapi? Asie hivi na hivi, na sie tunaitaka. Kwa hivyo baada sie sita, wito wangu kwa kina serikali na hawa walokuweko wanaoitaka nao pia wapate, wapatiwe na wao, manake wanatuonea kama choyo, kwa sababu na choyo ndo choyo tena mie. Kama mfano mwenzangu kapata na mie singetaka. Kwa hivyo na wito wangu wa serikali na hawa walokuwa hawajapata wapate, walokuwa kwenye vikundi wanaotaka kujiendeleza kwenye biashara wapate, na ikesha wakesha kupata wawe na moyo wa kuzirejesha wapate wengine.
Wenzangu, tujikwamue kupitia kwenye vikundi kama hivi, kwa sababu hivi vikundi vinasaidia. Tuna watoto tunasomesha mashuleni, na kama mnavyoona mizigo kwenye familia mingi inatuangukia kina mama. Kwa hiyo kina mama wenzangu, tujiunge na vikundi, tunapata pesa, tunapata sabuni, yani tunajikwamua kwa njia mbalimbali. Wito wangu kwa serikali, waje au washuke chini kuno kwa wananchi, kwa sababu vikundi ni vingi na hivi vikundi viko sekta mbalimbali. Utasikia sijui kuna Brako, kuna Asa, kuna Jeka. Kwa hiyo tunaomba serikali ishuke chini, kwa sababu kama sasa tunasema baadhi yetu tayari tumepata mikopo, lakini mikopo hii hatukuipatia kwenye vikundi hivi, tumepitia kwenye majukwaa ya wanawake. Sasa wakishuka kwenye vikundi kama hivi, nahisi watajua nini umuhimu ya kuwa watu wanajikusanya na kutengeneza vikundi kama hivi kutafuta kujikwamua na maisha. Hivi kwenye kikundi chetu kuna watu ambao kwa ndo wamenufaika na mikopo ile ya Mwinyi, lakini waliopitia kwenye nini majukwaa ya wanawake.
Ramadhani Hamisi Mwinyi, Muyuni C, kikundi Tusichekane. Mafanikio katika tuliyoyapata mengi, kwa sababu kama mie ukaja ukatathmini vijana wale waliolelewa kwenye maisha ya chini mwanzo nkiwemo, lakini sasa hivi na mimi na nyumba si haba, nashukuru Mungu iko vizuri tu. Kwa hiyo hiyo nakopa 200,000 narejesha 5,000, 7,000, 10,000 kwa wiki mpaka zinatimia, kisha nakopa mbili nyingine. Matokezeo yake tayari na mie si haba, mafanikio naona nishakuwa niko level za kati tofauti na kule nilikotokea. Za kikundi nishaoa msimu wa tatu ule kuingia baada ya kisha kuvunja, na hizo ndo nilizochukua za mahari kina kapeleka moja kwa moja nikaongeza mke wangu. Kwa vijana bana, waje kwenye vikundi kama hivi au wajiunge na vikundi kama hivi, kwa sababu uwezo wa kukusanya mtu 200,000 au 300,000 au milioni unakuwa mfupi kwa wewe mwenyewe, kwa mwenyewe kwamba uweke hasa zile pesa zifikie, vigumu sana. Ila ukija kama huku leo kuweka 5,000, wiki ijayo 5,000, mwisho wa siku linakuwa burunguta hilo, kunajua vipi ufanyie la maana ka shilingi 13,000, 12,000, ila mwisho wa mwezi tunaweka shilingi 17,000. Msimu huu tumeongeza juu kidogo, kwa sababu kila tunapoondoka level ya chini tunapanda level ya juu. Kwa hiyo msimu huu tumeanza tena, mwisho wa mwezi tunaweka 20,000. Wangu kwa serikali watu angalie sana vikundi kama hivi, kutokana na sababu ndo tunamojiwezesha vijana sehemu hii kwa kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo si vibaya na wao wakija akaingiza mkono wao na sisi tukawa alau wakatupa kidogo motisha wa kuzidi bidii na vijana wengine wakajiunga kwenye vikundi hivi.
VOP TV imefunga safari hadi kwa sheha wa shehia Muyuni C, Hassan Amur Ali, na kutaka kujua wanashirikiana vipi na wajasiriamali hao katika kuhakikisha wajasiriamali hao wanajikomboa kimaisha, kijamii na kiuchumi katika familia zao. Nawe ana haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Hassan Amur Ali, ni sheha wa shehia ya Muyuni C, wilaya ya Kusini Unguja. Wilaya yetu ya Kusini Tuna shehia 21. Kwa hiyo Muyuni C ni miongoni mwa shehia 21. Shehia yangu ina wakazi 1187 wakiwemo wanaume 613 na 524 ni wanawake. Vile vile shehia yangu ina vitongoji vidogo vidogo kama 18. Lakini vile vile na wasaidizi wangu ambao ni wajumbe wangu wa sheha ni 10, wakiwemo wanawake 4 na wanaume 6. Shughuli za kiuchumi katika shehia yangu kuu ni 4: kilimo, mifugo, uvuvi na shughuli ndogo ndogo za kutafuta riziki kwa njia ya kukata kuni, mkaa na mambo mengine. Kiuhalisia shehia yangu nao wajasiriamali wakiwemo mmoja mmoja na wengine kwa vikundi, lakini vile vile na vikundi vingi tu ambavyo tunaviita vikundi vya kuweka na kukopa, wengine wanaita kwa jina la vikoba, ambao wao wenyewe wanajiwekea fedha, lakini vile vile wanapata muda wa kukopa kwa kufanya shughuli zao. Niseme tu kwamba vikundi vile vya kuweka na kukopa kwa namna moja au nyingine, wananchi wangu vinasaidia sana katika shughuli zao za kimaendeleo au kimaisha. Karibuni nilijaza fomu za kuwatambua na kuwatambulisha karibu kina mama 6 ambao wao walibahatika kupata mkopo, na kwa maelezo ambayo niliwasikia kama kwamba kuna mkopo wa Mheshimiwa Rais, lakini nimewajazia fomu na kwa bahati walikuja kuripoti wengine wakasema, sheha, tumepata mkopo wa shilingi 500,000 na tunatakiwa tuulipe kwa muda mwaka mmoja, na kila mwezi tutarudisha shilingi elfu kama 28,000 hivi, yani kila mwezi, lakini kupitia benki ya Equity. Lakini huo mkopo umetoka, lakini na wao wenyewe walikuwa wanasema sijui kama ndio ule wa rais au wa nani, lakini umetoka, ambao huo unadili kwenye kina mama watupu. Mafanikio yanapatikana kwa vile na mie huko nyuma nilikuwa mdau mkubwa. Niliishi katika vikundi hivyo kwa muda karibu miaka 8 na nilikuwa kama ni katibu. Mafanikio nilikuwa nayaona kwa sababu mtu anakwenda akivunja, anakwenda katika malengo. Kuna watu wamejenga, kuna watu wameweka maduka, kuna watu wamefanya mambo yao mengi. Na mwisho wa siku kama mtu anakuwa hana lengo kubwa, basi utakuja kwenye harusi yake utaona kama ya mwanao ya nani, utaona tu kwamba hapa pesa ya kikundi imetumika vizuri. Mmezidi kujenga imani. Juzi kulikuwa kuna siku ya maadhimisho ya siku ya walemavu duniani. Kulikuwa kuna mikopo inatoka kwa wanavikundi. Ikaonekana kwa mlemavu mpaka unakushana kuweka vikundi na kwa shida. Lakini wameombewa wale wenzetu, mpaka sasa hivi kuna fursa ya mtu mmoja mmoja walemavu kupata mikopo na tayari imeshatoka. Kwa hiyo kupitia imani ile na serikali yetu sikivu ya mheshimiwa wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na imani badala kutoka kwenye vikundi, kama kutakuwa kuna uwezekano wa mtu mmoja mmoja ambaye ikiwa vigezo vimekamilika na zaidi kupitia kwa sheha kwamba amemtambua na anamjua tabia zake, na imani muda huo utafika kwamba kila mtu mmoja mmoja akiwa vigezo vimetimia, ana uwezo wa kupatiwa mikopo. Wito wangu mimi kwa wana vikundi, kwanza kuondosha muhali, kwa sababu ile inayocheza pale ni pesa. Pesa ina masara. Iwe katibu, iwe mwenyekiti, iwe washika fedha, wawe makini katika zamana zao. Wakiwa hivyo, hapo vikundi vitakwenda na vitakuwa havina mgogoro. Kwa hiyo wito wangu kwanza, wananchi wazidi kuhamasika. Kusema ukweli, vikundi vya kuweka na kukopa vinasaidia, vinamtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na tunayaona, ushahidi upo, ukweli usiofichika. Sie tuliokuwa hatumo kwenye vikundi, we si umo kwenye kikundi, mimi nakujia nakwambia kankope, tunafanya hivyo, nafaidika mie wa nje, seuzi wale wa ndani. Tunakopa sie tulo nje, kupitia wana kikundi wanatubeba. Kwa hiyo kwenye masuala ya vikundi, ninachokiomba kwamba wanakijiji au jamii kwa jumla izidi kuhamasika, na kwa sababu siku hizi mara nyingi yanaangaliwa vikundi ndo vinaangaliwa. Kwa hiyo ni vyema Kila mmoja naye kuamini kwamba nikaenda pale, iko siku nitafanya kitu ambacho kitakuwa cha maana na nitaweka alama katika familia yangu.
Kazi ni kazi, hivyo ipo haja kwa jamii kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii zilizotuzunguka katika mazingira yetu kuweza kujikwamua na maisha ya kiuchumi. Nikiripoti kutoka hapa Muyuni C, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.